Watoto wa mjini wanasema biashara asubuhi na jioni mahesabu. Ndiyo kauli waliotumia Yanga kukamilisha dili la kiungo Clatous Chama ambaye ametua kwa mabingwa hao tangu juzi, ndiyo gumzo mitandaoni na kwenye vijiwe vya michezo. Chama amesaini mkataba wa miaka 2 na Yanga baada ya mkataba wake kumalizika na Simba, akigoma kuongeza mwingine, sababu kuu ikitajwa kuwa ni maslahi pamoja na kejeli za hapa na pale. Yanga haikuwa imepanga kumtambulisha Chama juzi kama ambavyo ilifanyika, lakini hatua hiyo ilitokana na matarajio hayo kupokea simu kutoka kwa kiungo huyo kuwa Simba imepata uhakika amesaini upande wa pili. Kila kilichokuwa kikiendelea usiku wa Jumapili baina ya Chama na viongozi wa Simba alikuwa anakishusha kwa Yanga kama kilivyo, na ndiye aliyewashauri waachie picha yake asubuhi kabla ya chai kama kitendo cha kuwanyamazisha Simba ambao anatafsiri hawakumheshimu. Ukweli mwingine ni kwamba aliwaambia rafiki zake anataka kucheza ligi ya mabingwa na Yanga ikaonyesha uelekeo wa kufika mbali. Simba baada ya kupata taarifa hiyo, matajiri wake kuanzia Juni 30 walirudi mezani wakihaha kumbakisha kiungo huyo kwa gharama yoyote, wakimwekea fedha mara mbili ya zile alizochukua Yanga, lakini ngoma ikadunda. Yanga baada ya kupata taarifa hiyo na kujiridhisha, ikaona hapana, kabla ya watu hawajapata kifungua kinywa isambaze picha hizo akisaini ambazo zitawatibua zaidi mabosi wa Simba. Hata hivyo, Simba haikukata tamaa mpaka jana mchana. Baadhi ya vigogo waliendelea kusukuma kete ya mwisho kwa Chama wakimtaka akubali kusaini mkataba, kisha wao wanajua namna gani wataenda kumalizana na watani wao, lakini mambo yakadunda. Saa chache baada ya Yanga kumtangaza Chama, kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Stephane Aziz Ki aliandika ujumbe kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram akimkaribisha. Aziz Ki ndiye aliongoza mashambulizi kwa mabosi wa Yanga akiwataka kukisuka kikosi kwa kushusha wachezaji bora zaidi. Ikumbukwe pia Khalid Aucho aliwahi kunukuliwa msimu uliopita akisisitiza kwamba anatamani kucheza na Chama kwenye timu yoyote kwani anajua sana na anafanya mchezo kuwa rahisi. Kocha wa Yanga wa zamani Nasri Nabi alisema kuwa kwa aina ya usajili ambao Yanga imefanya sio taarifa njema kwa wapinzani wao kwenye ligi. Nabi amesema usajili wa Chama unakwenda kuleta shida zaidi akiunganika na anaowakuta Aziz Ki pamoja na Pacome. Nimeshtuka sana kusikia huu usajili wa Chama. Nilidhani kwamba anaweza kubaki Simba kama ilivyokuwa nyuma. Nadhani Yanga inakwenda kuwa timu bora zaidi. Hii sio nzuri kwa timu pinzani, alisema Nabi, ambaye sasa anaondoka Farabati na kwenda kujiunga na miamba ya Afrika Kusini Kaizer Chiefs. Kila mtu anamjua Chama ni mchezaji bora aliyezaliwa na kipaji kikubwa miguuni kwake. Hapa unatakiwa kupima, anakwenda kuunganika na Aziz Ki, Pacome na Maxi. Utaona namna timu hiyo itakavyokuwa na makali zaidi, aliongezea Nabi.